Oh, hayuko nani hapa? Kid Kora yuko kabisa kwenye hii record, yani collab ambayo imeshtua watu kinoma kwenye music review kabisa leo bana, ndo kama tunaangalia hivi tarehe 3 Machi 2020 ndo record imetoka bana. Kererembe, inabidi umesema hiyo polepole kabisa. Audio ya Madi kabisa ndo ameproduce record, alafu video one more time amefanya Young Wallace yani. So the first time kabisa wanafanya ngoma na Young Wallace bana, Bahati tena. Wacha kidogo niangalie Wakenya wanakaje kabisa, yani Wakenya wanakaje kabisa. Let me check kabisa comments ambazo ziko hapa. Jackton Babu, this song it's different if you listen on mute yani. It's even more fire when you close your eyes while watching yani. You understand what that guy is saying? Anasema hii ngoma ya Bahati inabamba ukiwa umemute. Alafu ukizima, ukifunika macho video itakupendeza, itabamba mbaya. In short, this guy is trying to say this song is whack yani, hii song iko chini yani. Faith Jambo, if it's secular it's a banger and a hit yani, but kwa gospel it's a total no, a big miss. This will be played in more in clubs than in churches. That's true kabisa, sababu ile vibe ambayo imekuja nayo sio vibe ya gospel yani. Nani kabisa Brian Mwangi, I was blind but after listening to this song I received my eyesight back yani. I don't know anamaanisha nini hapa yani. Douglas McCarthy, a moment of silence for my friend called Justina Karerembe. Alafu Tumbili anasema hao mademu ana feel kutwerk but mtoto wa mama ana show not here please. Yani ile beat ambayo imekuja hapo ni beat ambayo naamini itaenda sana kwenye maclub zaidi. Zaidi kabisa venye itaenda kwenye churches. Something else ambayo nataka kuwa very honest nayo kwenye hii record yani kwenye music review bana, review swaga lazima tuongee ukweli venye si wenyewe tunahisi. Nahisi voice ya Bahati ama lines za Bahati ni za kitoto sana yani. Voice yake inatoka kama mtoto mdogo fulani mwenye hajakomaa kabisa kisauti. You understand? Ama the beat is too way heavy kabisa kwa sauti yake. Of course that's what you get wakati unajiforce kwa collaboration za wasanii ambao wamezoea vitu kama hivi. Akianza kuimba unahisi kabisa kwamba hajaimba yani. He's never sung kabisa before. Anaingia kabisa, anajaribu ku rap kabisa kwenye record lakini haiwezi yani. Totally verse ya Bahati kabisa kwenye Kererembe, it's a big miss yani. Big miss anytime any day. Lakini for the Council, Maddox na Meja wamekuwa comfortable sababu wamezoea kabisa kufanya ngoma kama hizi, club bang kama hizi hapa. Ni collab ambao watu wengi pia ambao wako kwenye gospel circles wameisema kwa ubaya ubaya fulani hivi, sio mbaya. Of course inakuja after ametoa Taniua. Pengine hizi ndio the kind of collaboration, hizi ndio the kind of features ambazo Bahati mwenyewe anataka kuja nazo. You understand, it's a good thing kama ndo strategy ambayo anakuja nayo, ama Bahati yako kwenye ile transition yani. Ulimwona Willy Paul kabisa ndo move pande ile ingine. Makolabo kabisa ndo zilianza. Nandy one more time, Rayvanny, Medi, afu baadaye kabisa akamua we, hata mimi nisaliti chama, nifanye mambo yangu fulani amazing, vitu kama hivyo. Pengine kuna transition, is actually undergoing a transition, kitu kama hiyo bana, lakini tusubiri kabisa tuone. Lakini Bahati inabidi ameandikiwa ama amekuwa coached kabisa kisauti, sababu nahisi kwenye hii record kweli kweli sauti yake haiko kabisa venye inafaa iwe yani. Kererembe. Sijui inamaanisha nini yani. Acha tuseme utaniua yani. Acha ibakie hapo hapo kwenye taniua. EMB Entertainment ndio style ambayo unafaa uchukue. Bado hajafanya interview yoyote kabisa kujaribu kutuexplainia maana ya kererembe ni nini. Lakini inakaa yeye mwenyewe anapenda kabisa ile record, anapenda kabisa venye wana Kenya wanaongea kabisa. Lakini hata tuongee kiasi gani, hakuna kenye Bahati atafanya yani. Hakuna kitu atabadilisha kabisa kwenye rekodi yake. I don't know feel aje kuhusu rekodi ya Bahati Kererembe featuring the Council. Is it good kabisa kwa wasanii wa gospel kufanya features kama hizi nyingi? Of course, ama sometime inabidi umefanya moja moja hivi. Of course kama kujaribu kuwin souls hivi, ama Bahati alikuwa anajaribu kuconvert Council waokoke, Council wa denounce kabisa, waseme yo, the Council officially sisi tunafanya gospel. Pengine ndo mission ambao wako saizi 2020 ni kufanya more collaboration na wasanii ambao wanafanya secular music more and more. Considering Council pia hajatoa muziki for some time now, amekuwa amenyamaza for some few months yani. So hii kama ni ujio fulani amazing, kama comeback fulani. Mpaka saizi 79,000 views peke yake kabisa kwenye YouTube. I think ina deserve kabisa more than that yani. Considering the Council ameweka kwenye hii record, maybe Wakenya wameshtuka tu.
DJ cheza Kalifogopa.
Hizi maline jamani. Hizi.
Hizi line yani hata kama ndo KEREREREMBE, hata kama tunaongea mbaya tunaambiwa tuache KEREREREMBE. Inabidi kabisa tupewe yani watu watupe break kabisa yani. Bahati atupe break yani. You understand, sio mbaya. Music review kabisa wewe chukua, isikize kabisa wenyewe mwenyewe unahisi unafaa kuisikiza bana. Nipe opinion yako kuihusu kwenye 0707 086 33455 tujue inakuwaje kwa mfano bana. Now you know, now you know, now you know ya kwanza of course itakuja hapo mbele kweli kweli. Wacha tu refresh ujue Council waga ni watu ambao wanasimama kivipi. Council ni watu ambao wanafanya ngoma aina gani kweli kweli. Council ni watu ambao walikuja na record ya Double Tap, of course ndio ilikuwa ya kwanza kabisa of course kuwa introduce kama kundi kama Council. Baadaye collab zimekuwa nyingi bana. You understand, wamefanya na Vivian, wame introduce vijana pia kwenye game, that's a good thing. Wamefanya No Woman No Party, Bablas kabisa ilikuwa yao, Kufa Juu ilikuwa yao, G-Nice ilikuwa yao, Utamu wa Life ilikuwa yao bana. You understand? Can I You Do pia ilikuwa record ya Council, lakini walimweka jamaa fulani anaitwa Ndegs, wakafanya naye ngoma fulani amazing. Yeah, ukiconsider kabisa hizo type of songs Council waga wanafanya, ilikuwa last thought kweli kweli. Anaweza akafanya ngoma na Council. Yani huwezi kufikiria kitu ambayo ilikuwa out of the way. Huwezi kukaa chini ukasema Bahati siku moja atakuja kufanya ngoma na Council yani. Kwani kufanya ngoma na wasanii wa gospel ni ngumu? Yani si kuna Good Luck Tanzania, kama ni collab za kwenda akafanya na yeye iende vizuri tu. Is it difficult to do a collaboration na msanii wa gospel saizi Kenya? Kama unafanya gospel, is it difficult kweli kweli kumpata msanii ambaye anafanya gospel kama wewe, fanya naye collaboration yani? Nini kabisa inafanya iwe ngumu mpaka secular artist kabisa ndo anafanya collaboration na wasanii wa gospel?
Papa Genge.
Ama ipo kabisa kwenye zile sako za watu kutoelewana, yani wasanii wa gospel wenyewe kwa wenyewe hawaelewani, ongei, wa vibe kabisa, yani mwanzo mwisho. Sasa zile collaboration, zile chemistry ambazo zinatokea nyingi huwa ni kati ya gospel na secular. I don't know kabisa bana. 12:16 wewe mwenyewe utakuja kujua baadaye bana, kama Bahati ataanza kufanya secular official hapo mbele. Acha tuseme KEREREREMBE tu, hata kama hatujui inamaanisha nini bana. 0708 633 455. Nakuona Nikwa bana pande hizo kabisa. Unasema Caleb hiyo KEREREREMBE ni mtu mkali ama ni kitu kali? I don't know. Sijui inamaanisha nini kabisa. Mimi I don't know. Bahati tutampigia simu baadaye bana, tumuulize yeye mwenyewe mtoto wa mama tena. Unasemaje na KEREREREMBE? Nobody knows. Sio mbaya bana. 0708633455. I'll be back one more time kucheka na messages zako ambazo zipo kwenye social media na pia zile zenye ziko kwenye SMS time yako ambayo unatumia saa hizi bana. Sikiza online kwa ku-download application ya station kwenye Google Play Store, of course, na pia kwenye App Store, na zaidi kabisa pia kwenye TuneIn, na pia unaweza ukastream kupitia radio.or.ke/hero/ bana. Zaidi kabisa before nipige record ya Council to refresh kwamba Fiesta Afrika na 99.0 FM of course inamtafuta presenter fulani mnoma hivi ambaye atasimama kwenye Fiesta Afrika wafanye kipindi.